Habari zenu, jina langu ni Marietha, karibu tena leo darasani. Leo tutakwenda kujifunza nywele nzuri sana. Shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu aliye juu mbinguni, anayetupa afya na kukutana tena kwa darasa lingine. Basi karibu kwa kunifuatilia kwa mafunzo haya ya leo. Leo tunakwenda kujifunza kastaili kazuri sana. Ni kastaili ambako kanapendwa, lakini pia ni staili ambayo iko hot kwa sasa. Yes. Basi nipende kukukumbusha chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Lakini pia hapo usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia mafunzo haya yanayotolewa na chuo cha Marietha, basi subscribe hapo kwa ajili ya kufuata mafunzo endelevu yanayotolewa na chuo cha Marietha. Basi leo tutakuwa na style yetu nzuri sana ambayo inaonekana kama natural, lakini pia inaonekana kama mteja amenyoa. Sawa, ni kistaili ambacho ni kizuri sana, lakini pia ni kistaili ambacho ni simple sana. Kwa hiyo nifuatilie hapo, utaelewa vizuri na utajua kuisuka kwa uzuri kabisa. Basi tasuka nywele zetu za ndani minyoosho kama hivyo ambavyo inaonekana minyoosho hapo iliyosukwa, na wewe utaisuka minyoosho hiyo, then utakuja kuanza kuicroche hiyo nywele yako. Wakati unaicroche utacroche kidogo kidogo. Sawa, utacroche hivyo kichwa kizima. Kwa hiyo ni wakati mwanafunzi wangu anaendelea kucroche hapo, nipende kukuambia kwamba wanafunzi wengi wamenufaika na mafunzo yanayotolewa chuo cha Marietha. Karibu na wewe mmoja kunufaika na mafunzo yanayotolewa hapa katika chuo cha Marietha. Ni mapenzi yangu kuona watu mnaelewa, ni mapenzi yangu kuona kwamba una tune Marietha na unatoka na kitu. Kwa hiyo endelea kunifuatilia kwa mafunzo yote yanayotolewa hapa chuoni kwetu. Na imani utagain kitu, na imani utakuwa salonisti mzuri. Lakini pia kwa wale wanaotaka kujifunza ambao ni beginners kabisa, yani hata kama hujui kushika nywele, chuo cha Marietha kina uwezo wa kudili na wewe kabisa na ukatoka ukiwa umejua vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo isikutie hofu ya kwamba mimi sijui, hapana. Ukija katika chuo cha Marietha utajua vizuri kabisa. Basi takrochi kichwa kizima kama hivyo, lakini hakikisha ukiwa una crochet, una crochet sehemu ndogo ndogo, yani una crochet karibu karibu. Sawa, usisahau kucroche karibu karibu. Lakini pia wanafunzi wanaotoka mikoani, hosteli zipo na gharama za mafunzo ni nafuu sana, na uzuri wa chuo cha Marietha una uwezo wa kulipa kwa awamu awamu. Kwa mfano, single course inakuwa ni 150,000 kwa mwezi mmoja, na short course inakuwa 300,000 kwa miezi miwili, lakini full course unaipata kwa 500,000 kwa miezi 4 na wiki 2, na unapata pia mwezi mmoja wa kwenda field, na unapata na cheti chako kizuri kabisa. Chuo cha Marietha kimesajiliwa. Kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwa jina la Marietha Beauty School. TikTok unatupata kwa jina la Marietha Beauty School, lakini pia Facebook unatupata kwa jina la Marietha Beauty School. Kwa hiyo huu unakuwa ni muonekano wetu wa mbele. Basi kwa kuwa mwingine hajui kushape vizuri huku mbele, basi wewe utachukua wanja kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anavyoelekeza hapo. Utachukua wanja then utachora kwa kiasi ambacho unataka kuweka huku mbele. Sawa? Kwa hiyo utachora hapo kukuonyesha kwamba ni wapi ambapo tunakuja kuweka hizo nywele. Utachora hivyo ambapo utaona kwamba mimi hapa ndipo ninapotaka mteja wangu nywele zake zifike kwa mbele hapo. Kwa hiyo utachora hivyo ili kukuwekea kama mpaka fulani hivyo kama ambao tumeuweka hapo. Utaendelea kuchora kama hivyo ambavyo tunachora hapo. Ni simple sana, wala haitumii nguvu nyingi. Ni kiasi tu, unachukua wanja wako, unachora hapo kwenye paji lake la uso kulingana na nywele ambazo utapenda kuweka huku mbele. Sawa? Kwa hiyo ukishamaliza kuchora kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu amemaliza kuchora, utachukua gundi yako sasa. Hiyo gundi yako utaiweka sehemu zote za nyuma. Kwa hiyo hiyo uliochora hapo inakuwa kama ni mpaka wa kukuambia huku kwingine usivuke. Sawa, kwa hiyo hiyo inakusaidia ili ujue kwamba ni wapi ambapo unatakiwa kuishia kuweka gundi. Sawa. Kwa hiyo utaweka hapo gundi yako kidogo kidogo sehemu zote. Hakikisha hizo sehemu zote za nyuma sasa, usije mbele tena. Kwa nyuma kote huko kumekolea gundi kote huko utaweka gundi.
Apply gundi yako kidogo kidogo tu, taratibu taratibu mpaka utaona kwamba nimetosha gundi yangu kuweka hii sehemu ambayo iko wazi, si ndio? Kwa hii sehemu ambayo iko wazi yote utaiweka gundi. Sehemu ambayo iko wazi ni hiyo kwa nyuma hapo. Kwa mbele huku tayari tulishachora na wanja, kwa mbele huku hatutakiwi kuja. Sawa? Tutaweka tu sehemu ambazo ni za nyuma kama hivyo ambavyo zinaonekana hapo, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya, anavyoweka kwa nyuma tu hapo. So unaona ambavyo anaisogeza, ehe. Kwa unaweza sasa utaisogeza kwa namna hiyo. Ukishaweka, ukiona umeweka kwenye mpaka wako imetosha, rudisha nyuma. Hiyo sehemu hapo tunakwenda kuwekea nywele zote ambazo tutakwenda kukata huko nyuma. Amini sio zote, tutakwenda kuweka kiasi tu ili mradi upate muonekano mzuri wa hapo mbele. Kwa hiyo sasa inatulazimu tuweke nywele ambazo tunazikata huko nyuma, ambazo tunazikata tunakuja kuziweka hapo mbele. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka hiyo gundi yako, utachukua blow dry kidogo, utahakikisha unakausha. Hiyo blow dry ni kwa ajili ya kukausha tu hiyo gundi yako kidogo. Sawa, utapuliza kidogo, ukishakausha kidogo hapo, utaanza kukata sasa. Ukishakata ndo unakuja unabandika hapo kwenye gundi kama hivyo mwanafunzi wangu anavyofanya. Anakata then anakuja kuibandika hapo kwenye gundi. Kwa hiyo utabandika hapo kwenye gundi sehemu yote hiyo ya uso. Sawa? Yes, kwa hiyo utabandika hiyo sehemu yote ya uso. Ni style simple sana, na ukiangalia na Marietha Beauty School kwa jinsi ambavyo tunaelekeza kwa utaratibu, haiwezi kukushinda. Nina imani hiyo. Na wewe mteja wako akija unampatia style kama hiyo. Katika chuo chetu sisi tunaisuka shilingi 50,000. Nipende kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe channel yetu kwa kuendelea kupata mafunzo mazuri sana yanayotolewa katika chuo cha urembo. Lakini pia wakati mwanafunzi wangu anaendelea kupanga hizo nywele hapo mbele, nikukumbushe wewe ambaye unahitaji binti wa saluni. Mimi ninao mabinti wengi sana, kwa hiyo ukihitaji tu mfanyakazi wa saluni, ni cheki hapo na nitakupatia mfanyakazi aliyepata mafunzo yake mazuri kabisa, lakini pia mwenye sifa zote za uaminifu na anayefanya kazi kwa weledi. Kwa kuwa chuoni kwetu tunafundisha yote hayo. Hatufundishi tu kusuka, tunafundisha na adabu, tunafundisha pia na nidhamu ya kazi. Kwa hiyo kama uko mkoa wote, uko Dar es Salaam, popote unaponisikia, unapohitaji binti wa saluni, ni cheki nami nitakupatia huyo binti. Kwa hiyo sasa kama vile mwanafunzi ambavyo alimaliza kuzipanga zile nywele zetu za mbele, hakikisha utachukua ribbon yako utafunga. Kwa nini unafunga? Ili ziweze kuganda zile ambazo ulizokuwa umefanyaje, umezikata. Kama vile tulivyokuwa tumekata tumezipachika kwa hapo mbele. Kwa hiyo na wewe utakata utapachika kwa hapo mbele. Ukishamaliza utachukua ribbon yako utafunga. Ukishamaliza kufunga sasa utaanza kuzikata. Utaona muonekano ambao utakuwa mzuri sana. Kwa hiyo ukishamaliza kuzikata kama hivyo utakata, na ukiwa unakata kwanza hapa usianze kwamba ukata chini moja kwa moja. Kwa maana gani? Unaweza ukakata chini moja kwa moja alafu ukaziharibu. Kwa hiyo utakuwa unakata kama unanyoa. Kidogo kidogo unakata huku unaendelea kushuka chini, unakata unaendelea kushuka chini, unakata unaendelea kushuka chini, sawa? Kwa hiyo kwa design hiyo utakata kichwa kizima, utaendelea kuishape huko, ndo tuna shape sasa. Unaendelea kuzikata huku una shape. Ukishamaliza hapo unafungua hiyo rubber band, unafungua hiyo ribbon yako. Ukishamaliza kufungua hiyo ribbon yako unakuja tena kushape kwa mbele huko. So unaona zile nywele ambazo tuliziweka huku mbele, yes, umeona kazi yake sasa. Kwa hiyo hii inatusaidia kwamba mteja wetu anaonekana amenyoa na anaonekana pia mbele amepangika vizuri, sawa. Kwa hiyo ni una crochet tu kawaida kama vile nyuma tulivyokuwa tumeonekana ume crochet kawaida, then unakata, unaibania pale mbele. Ukishamaliza kuibana pale mbele, unakuja tena huku unaendelea kuikata na mkasi. Kwa hiyo utakata hivyo hivyo mpaka pale kiasi ambacho mteja atakwambia mimi nataka urefu huu, au wewe mwenyewe pia una uwezo wa kumwambia mteja wako kiasi hichi ni sawa, kimekupendeza, sawa. Basi Mwanafunzi wangu atamaliza kukata hapo. Nipende kukukaribisha katika mafunzo mengine yanayotolewa na chuo cha Marietha. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuniachia comment hapo kama umeelewa, lakini pia kama hujaelewa pia niandikie comment yako hapo. Ataendelea kumalizia kukata hapo, na huo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho. Kama hivyo unavyomuona binti kapendeza sana. Kazi hiyo imefanywa na mwanafunzi aliyekuja katika chuo cha Marietha. Amepata mafunzo ndani ya miezi 4 na wiki 2 tu, lakini sasa hivi anasimama mbele ya kamera na anasuka na anatufanyia vitu vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio maana nina uhakika wa kukuambia karibu katika chuo cha Marietha, hutotoka bure. Karibuni sana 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 sana. Basi nikutakia wakati mwema na majukumu mema. Bye bye. Jina langu ni Marietha. Bye bye. Usisahau kushare, kusubscribe pia.